Kutokana na Lamata na DSTV na kwa kupitia Zai, sababu Zai ni mpenzi wangu. Sasa mimi ndio wajibu wangu sasa, jamani, mpenzi wangu ana jambo anafanya kupitia DSTV hivi na hivi, mnasemaje? Kimkataba ikoje? Anayefanya hili jambo ni Zai na DSTV, mimi nampata kwa sababu ndo mwenye namvalisha pete. Tumekaa nao kiungwana kabisa, wameafiki, na ndio maana niko hapa. Kwa hiyo wala halina shida yoyote ya kibiashara kwangu. Sawa brother.
Na bila kuuliza, Zai huyu ni mume wake. Kwa hiyo kitu chote lazima amuulize mume wangu, tukafanyie kwenye kampuni yako gani? Ndio amependa hii DSTV. Au una kampuni yako tupeleke? Hata uko online.
Semaji ninaye lakini au sio? Au mnasemaje?
Ah, semaji umepata.
Semaji unaye.
Semaji umepata.
Katika watu sahihi semaji ninaye.
Ah, na hapa ipo.
Na wewe
That's number one. Jambo la heri. Niende kwenye swali. Mwanzo wakati unaanza kwenye mahusiano yako kuweka mtandaoni ulisema kwamba malengo yako ni kumfanya Zai awe mtu fulani hivi mkubwa sana kwenye hapa Tanzania kwenye industry yetu, na ukasema unaanza kumuona atakuja kuwa actor mkubwa sana Afrika, duniani huko. Pengine sasa kwa sasa hivi unavyomuona, kwa sababu tunaona endorsement, makampuni kibao anamtaka sasa hivi anafanya nao kazi. Unaona kile ambacho unakisemea kimekuwa kwa kiasi gani?
ya mimi kwanza hata juzi nilikuwa na familia. Unajua wakati tunapokwenda kwenye kuposa na nini, vipi kuhusu kazi, Zai ni mwigizaji. Nikamwambia kwanza, kitu cha kwanza, mimi sitamzuia Zai aendelee na shughuli zake za uigizaji, sitamzuia kabisa, na lengo langu ni kumfanya awe mwigizaji mkubwa, kusaidiana na kina Lamata kumfanya awe star mkubwa katika eneo lake, jinsi alivyo, jinsi anavyoweza kuigiza, jinsi tutakavyoweza kumbrand. Nikuhakikishie, tukikutana tena tarehe kama ya leo, Mungu akitupa uhai, tutakuwa tunazungumzia Zai mwingine tofauti na huyo. Yaani tutakufikisha mahali ambapo wewe utashangaa. Mimi siamini kwamba atamaliza mwaka mpaka mwakani bila matuzo makubwa. Nimeandaa project kubwa mno katika eneo lake. Kwa hiyo sasa mke wangu, kwa nini nisipombrandi mke wangu ni brand? Nisipomkuza mke wangu nimkuze nani?
Hebu acha kumchosha mzee bwana. Huyu ndo mtu wake, maua yake.
Mambo.
Endelea mzee.
Sasa hili langu tulifanya challenge na tukampata mshindi. Wengine nikaanza kusema, oh bwana, mbona hawakupata nini inaita underground. Jamani, tukiacha swala la, ningetamani kwanza ashinde underground, lakini mimi nilikuwa tafuta mshindi halali wa wimbo utakaonivutia mimi na Zai. Sasa hapa ningeanza kuangalia underground tu bila kuangalia ubora, kusema kweli ningekuwa na yeye nisimtendee haki. Nyimbo ni bora sana brother, hujaisikia Baraka, lakini ni kitu kingine yani, na ndio maana hata baadaye tukashauriana sasa, ili baadaye nyinyi vijana mkija kuoa, watu wengine majumbani huko wakiolewa, wakipata wapenzi wao wa vibe na ile nyimbo, tukasema hebu, sababu ile verse ya pili ilikuwa inatutaja sisi direct, nikamuomba Nandy toa hayo majina kwa spirit ile niloisema ya kwamba haiwezekani nyimbo tutosi, yani nyimbo ya Yanga baadaye unamtaja, kuna nyimbo unamtaja Haji Manara Bugatti, si Haji Manara hivi. Mimi sasa hivi nimefungiwa, sio msemaji. Ile nyimbo inaweza kufanya kazi vizuri kweli? Haiwezekani, si wako wasemaji wengine. Kuna wachezaji tulikuwa tumewataja mwaka jana, wale wengine hawapo mwaka huu, lakini ingekuwa haina majina, maana yake ingebeba, yani ingekuwa ni nyimbo ya kudumu. Ndio maana nikamuomba ndugu yangu Nandy hiyo verse irekebishe ili watu wengine waweze kuitumia. Ni nyimbo kali, na kwa kuwa ameshinda, tulikuwa tunataka kufanya kama kapati hivi. Nikasema sisi wanahabari, mimi ni mwanahabari na wote mnajua, tunaweza tukaitengeneza, unajua ilitengenezwa, ilienda kulia kushoto. Kwa hiyo tumekuja mbele ya hadhara hii hapa DSTV tumkabidhi hundi, na kwa heshima kubwa watakaomkabidhi ni Zai na Kakaangu Baraka wamkabidhi hundi yake ya shilingi milioni 50. Najua wengine mtaweza, kwa nini msije na fuko la hela? Tutakamatwa. Nchi hairuhusu hiyo, eh? Sio utaratibu.
Mmeona waandishi wa habari? Oh, hela ziko wapi? Haya hizo. Mjukuu wangu huyo nani?
Background waipate vizuri, wapiga picha. Tusogee Nani sasa ungekaa kati?
Nandi, sogea katikati Nandi.
Eh.
Eh.
Hapo itasaidia na height, maana huu urefu wa kwa hiyo hamna longolongo jamani.
Mmeona Bugatti kaka alivyonyooka, mfalme wa viumbe, kazi mnayo. Nani mjukuu wangu upo? Leo umeunyuka.
Ongeza. Vizuri.
Sawa, tuko sawa. Tosha, tosha, tuko sawa.
Eh,
Of course.
Walivyoitikia sasa eh. Well, mimi sina cha kusema sana zaidi ya kufurahi. Kiukweli na hapa mahesabu yangu ni mengi sana kichwani. Nishapewa hundi yangu. Sina mengi ya kusema, nashukuru sana. Kipaji, niwaambie tu wale ambao walikuwa wameshiriki, wote tunaweza na vitu kama hivyo. Opportunities zinapotokea, fursa zinapotokea, tusiache kuzipata. Kama mnavyoona vipaji vinavyolipa, hata wewe kesho na kesho kutwa inaweza kutokea hata wewe ukapata milioni zaidi ya hii. Kwa hiyo wasanii wenzangu au wale ambao walikuwa wameshiriki, next time. Mabibi harusi. Bibi harusi.
Shoga yake Zaiylissa huyo, Linga. Shoga yake mwanangu Twiga.
Hiyo siku sijui. Ehe, hiyo siku sijui kama imeshaelezewa, lakini na mimi sitaki kuielezea, ila tutakuwa pale live. Tutakuwa pale live na nitaimba live. Hamna mambo ya simu simu. Yaani ni live. Inapigwa.
Sikia kazi hiyo. Wewe ulikuwa unataka kuuliza msanii mkubwa, ushamuona wa kwanza.
Tutaimba pale live kwa sababu itakuwa ni
Acha mambo yako hayo.
kwa sababu ni siku special na tutaifanya kuwa special. Kiukweli wimbo ni mkali sana. Hata mimi mwenyewe nilivyouleta sikuwa nimeupicture katika picture hiyo. Yaani wao wamenisaidia kuona kumbe imetengenezwa katika ukubwa mkubwa sana. Yeah. Mna swali mnasema. Lakini sio la milioni 50 yangu kama nitafanyia nini.
Swali lipo Nandy.
Aha.
Hakimiliki ya hii nyimbo ni ya nani? Ni ya Haji au itabaki kwa Nandy? Kwa sababu tumeona umepokea tayari hundi ya milioni 50. Sasa mzigo unabaki unaendelea kuingia kwako au utaiona ikiwa na
Tajiri hana mawazo hayo. Yeye ametaka aburudike.
Hiyo kapewa zawadi.
Ehe. Hiyo nyimbo tutasema tarehe ngapi inatoka. Tena bosi si inatoka kabla ya siku yenyewe.
Kabla siku yenyewe tutailaunch, nadhani tarehe 17 tutaifanyia nyimbo nzima.
17. Yeah, itatoka kwenye all digital platform.
Yaani hiyo kapewa kama zawadi, asante kwa kumwimbia mzee.
Ni zawadi.
Mzee kama kanunua nyimbo. Vipi bwana wewe unaharibu shughuli za watu? Unaenda kununua nyimbo wewe.
So
Lakini kwa kuongezea, kuna wasanii kama wawili watatu, kusema kweli walikuwa kama ndio finalist wa kushindana na Zai, kama wawili ama watatu. Na nikaa na roho taniua wewe.
Ya, lazima nikukae, wako wako.
Sasa tumeona tutawaalika baadhi ya wasanii wawili au watatu angalau nao wawepo. Sasa sijajua katika ratiba DSTV na Amina wataifanyaje kama nao watapata nafasi ya kuperform, hiyo tutajua, lakini tutawaalika. Katika miongoni mwa watu ambao tutawaalika ni baadhi ya wasanii ambao wamefanya vizuri katika kujaribu na wao kushindana na kupata mshindi. Kwa hiyo tutawaalika kama ambavyo tutawaalika Waandishi, najua sasa hivi waandishi mnafika wangapi sasa hivi kwenye online TV peke yake mnafika 800. Na mwaliko ule ni mwisho watu 300. Sijui itakuwaje siku hiyo.
Sijui itakuwaje.
Ataamua Doto kama mje au
Sasa mimi nataka mje ili umbea wenu uishie hapo. Nyie njoeni tu. Tutafanya juu chini muone muingie.
basi yangu ndo hayo. Zai.
Mjukuu wangu zungumza, wewe ndio mwenye shughuli.
Labda kwa okay, mjukuu. Kwa kumalizia tu tunashukuru DSTV.
Na swali kwa Nandy.
Maanake shughuli ikienda DSTV nadhani kila mtu anajua kitu gani kinatokea. Kuanzia quality and everything, yani siku hiyo ambao mjahalikwa, jamani, mkae macho kwenye DSTV, yani vibaya sana, kwa sababu mambo
Sawa, msiwalikwa mwangalie DSTV, nitakulipia hela miangalie DSTV, sawa?
yeah.
Sawa, Nandy, mimi ningependa kujua kwa upande wako
Yeah.
Huyu
utaratibu au mipaka yako ikoje? Kwa mfano labda mtu akatamani kama hivi ambavyo Brother Haji alitangaza kwamba mtu kuna milioni 50 msanii uandike wimbo kuhusu yeye na mpenzi wake. So wewe kwako kibiashara ikoje? Labda kwa mtu mwingine katamani pia kitu kama hicho, wewe unaangalia pesa tu au unaangalia pia na title ya mtu husika?
Kitu vipi tena ndugu yangu? Ushasema ni biashara. Akija tukielewana biashara nitaimba, yani sio single, hata album.
sisi tunamwongelea yoyote ule, hata wewe njoo tukuimbie, unataka nini? Tunataka milioni 100 wimbo wako haya, njoo.
Kuna swali jingine jamani? Basi nafikiri kama hakuna swali jingine, nafikiri tunaweza ku wrap up. Kwa hiyo sasa tunafahamu kodi imefunguliwa, ni kwamba siku ya tarehe 18 Zaiylissa ambaye ni Naira kwenye Jua Kali akiwa amepata baraka za Lamata atakuwa na shughuli yake pale The Dome. Shughuli hiyo ni kwamba mpenzi wake ambaye wote mnamfahamu Haji Manara atamvalisha pete, lakini siku hiyo pia itakuwa ni siku ya anniversary ya Manara TV. Sasa ili siku hii iwe nzuri zaidi kwenye maandalizi, wasanii wengi wakubwa wakiongozwa na mmoja ambaye ni Nandy, huyo hapa amesema ataperform. Lakini pia kutakuwa kuna wageni maalum ambao wamealikwa. Kutakuwa kuna vitu vingi sana. Nimesoma listi ya mambo ambayo yatakuwepo pale, kama nilivyosema mwanzo. Ndio maana sisi kama DSTV tukasema kwa mara ya kwanza hatujawahi kufanya shughuli ya mtu. Siku zote inakuwaga ni events ambazo zinahusisha mambo tofauti tofauti, especially masuala ya michezo. Lakini kwa mara ya kwanza Haji na Zaiylissa wametufanya tukio hili kwa sababu lina interest kubwa ya Watanzania na watu wa East Africa wengi, liwe ndani ya channel ya Maisha Magic Bongo namba 144. Lakini sio tu hilo, tukasema lazima waone watu wote Maisha Magic Bongo, Maisha Magic Poa namba 144 ni shilingi 10,000 tu. Kwa hakuna sababu ya mtu yoyote kutokuona. Kwa tunaomba muende mkawaambie Watanzania kwamba jamani, jambo lile kodi imefunguliwa na sehemu pekee ya kuona siku hiyo. Naona hata hizi nani zenu zitakuwa off, maana YouTube sijui nini, weka pembeni siku hiyo. Siku hiyo ni DSTV Maisha Magic Poa namba 144. Asanteni sana.